Hello rafiki, naamini umebarikiwa sana na part 1 tuliyoirusha hizi siku mbili zilizopita. Leo tena ni siku nyingine tunaendelea na part 2 ya episode muhimu sana ambayo tumeendelea kuwa nayo. Naamini unapata kitu ambacho kinakujenga. Kuwa pamoja nasi kwenye darasa la leo. Kama ilivyo ada, mwalike rafiki yako awe sehemu ya darasa hili. Hakika umebarikiwa, usipitwe na hata kimoja kinachoendelea. Karibu darasani. Amen.
Kwa hiyo lazima matendo yapangwe vizuri ili matendo yako yasiwe dead works mbele za Mungu. Umeelewa eh? Aha. Kwa anasema we don't, tulikuwa Filipi 2 anasema wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Kiingereza anasemaje? Lest any man should boast. Kwa hiyo when it's come to getting saved, men cannot boast. You cannot be braggadocious there. Huwezi ukasema you know me, you know me, you know me. Ukisikia mtu anasifia matendo yake, ngoja nitumie lugha rahisi tu. Kwa mfano, mtu anayefikiri ataingia mbinguni kwa sababu ya matendo yake, huyo mtu ameikosa mbingu. Umeelewa maana yake? Tumetumia tu lugha ya mbinguni. Tumeacha wokovu kidogo, naweza kuwa nakuchanganya. Okay, tumia tu, unajua kila Mkristo anataka aende mbinguni. Si ndio eh? Sasa kuna Mkristo anataka kwenda mbinguni, lakini kila siku anaimba matendo yake. Na unajua usikia kwenye nyimbo za kwaya kabisa matendo yanakuwa praised. Umeelewa eh? Tujitahidini tusiachwe. Mtu yoyote anayejitahidi asiachwe ameshaachwa. Si ndio eh? Kwa sababu you putting Lord, unaweka mzigo juu yako kwenye mahali ambayo sahihi. Umeelewa tofauti eh? Zamani kuna mtu, zamani tukiwa shule ya sekondari, kulikuwa wimbo mmoja tulikuwa tunauimba. Ninatembea kidogo kidogo nikinyata nyata, ninatamani kunyakua uzima wa milele. Ninatembea kidogo. Unakumbuka wimbo eh? Kwa hiyo kabisa unaweza ukaelewa hawa watu wanaamini nini. Kwa hiyo mtu anatembea kidogo kidogo akinyata nyata, anatamani afanye nini? Anyakue uzima wa milele. Unajua muamini akiimba wimbo, hiyo ni kutokuamini, unbelief. Lakini wimbo unavutia. Ulimwengu utanifanyia nini mie? Na nasa zitani nini? Mungu we, naomba nishike mkono Yesu Baba, na dunia hii ton, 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 ili nipate uzima. Unauliza hichi ni nini? Unasoma the same Bible, unasemaje? Nami nawapa uzima wa milele na wala hawatapotea kamwe. Yohana, hii tusoma wapi juzi? Nafikiri tusoma kwenye session iliyopita. Yohana alisemaje? Nawaandikia ninyi watoto wadogo mjue kwamba mmesamehewa. In fact, sehemu nyingine anasema hivi, nawaandikia ili mjue kwamba ninyi mnao uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa pekee. Kwa lugha rahisi, mtu ambaye analiamini jina la Yesu anao uzima wa milele. Nikianza kuimba nyakue, umeelewa tayari shida yake? Maana yake huyu mtu anapambania kombe ambalo linatolewa bure. Unaelewa eh? Anapambania kombe ambalo linatolewa bure. So you understand, that's the ndio maana nikasema hivi, kwenda mbinguni ni rahisi na kwenda jehanamu ni ngumu. Nimetumia maneno mawili, jehanamu na mbinguni. Nitaelezea huko mbele. Sawa eh? Kwenda mbinguni ni rahisi na kwenda jehanamu ni ngumu. Kwa sababu kwenda jehanamu unatakiwa upambanie kombe. Kwenda mbinguni unatakiwa usarende. Lakini watu hawapendi kusarenda. Watu wanapenda nini? Kupambana. Umeelewa sasa eh? Kwa hiyo anasemaje? Walk out your salvation, not walk for your salvation. Sawa eh? Kwa anasema mstari wa 9 kwenye Waefeso 2:9, wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa ameondoa matendo as a means kupata wokovu. Kama kungekuwa na daraja la kwenda kwenye nchi inayoitwa wokovu, hilo daraja ukiweka matendo inabomoka. Niko sawa eh? Let's make wokovu ni ng'ambo ya mto. Njia rahisi ya kuhakikisha kwamba hautafika kwenye hiyo ng'ambo ya mto Ni kujenga daraja la nini? La matendo. Iko sawa? Anaomba ieleweke vizuri sana. Sababu usipoelewa hivi hujawa Mkristo bado. Unaweza kuwepo kanisani lakini Mkristo feki. Narudia tena. Kama wokovu ingekuwa ni kisiwa kiko mahali fulani, si ndio eh? Na sisi tuko upande mwingine, tunatakiwa tufike kwenye hiyo sehemu ya inaitwa nini? Wokovu. Ukijenga daraja la matendo, ni uhakika ya kwamba hilo daraja lafanya nini? Litabomoka. Umeelewa sawa? Umeelewa sasa? Litabomoka kwa sababu wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. 10 ni very instructive sasa. 10 inakujaje? Maana tu kazi yake. Ukisikia neno tu kazi yake, Kiingereza we are his workmanship created in Christ. Hii ni new creation. Ukiona kitu ambacho kimekuwa created in Christ, hii sio uumbaji wa kawaida. Kuumbwa katika Kristo ni kupewa Roho wa Mungu ndani yako. Ndio uumbaji mpya. Sio kuumbwa masikio, macho na midomo. In Christ means by faith. Ambayo maana yake nini? Roho yako imehuishwa na Roho wa Mungu. Hiyo inaitwa created in Christ au new creation. Kiumbe kipya ni mtu aliyeamini katika kazi ya Yesu Kristo. Sawa eh? Kwa hiyo ni new creation, not a natural creation. Not sio mtu watu wote tumeumbwa na Mungu, lakini sio watu wote wameumbwa na Mungu katika Kristo. Katika Kristo ni kwa sababu ya kazi ya Kristo au kazi ya Masihi. Iko sawa? Iko sawa? Yeah. Kwa hiyo sio natural creation, hiyo ni spiritual creation. Ni internal work ya Mungu ndani ya mtu. Anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Akasemaje? Tutende matendo mema. Umeona matendo yamekuja? For we are his workmanship created in Christ unto good work. Jamani, twende Kiswahili, tutafsiri wenyewe Kiswahili chetu hapa. Tufanye kama tunasoma King James, eh? We are his workmanship created in Christ unto good works. Naomba niulize, good works zinakujaje? Kabla au baada ya kuumbwa upya? Baada. Kwa maana yake nikisema hivi, nitumie lugha gani sasa? Mfano gani hapa? Au ngoja nitumie mfano. Wewe ni mwanamke? Ah, sawa, asante sana bwana. Hii dunia ya mengi sana. Okay. Sawa. Usiwe embarrassed jamani. Huu ulimwengu siku hizi umegeuka sana. Bwana Donald Trump amepata uongozi wa Marekani, labda atabadilika. Okay, tuachane na hayo. Najua hamjasikia hiyo na hii haijarekodi. So iko hivi. Okay. Aha. Kipi kinatangulia kati ya kuzaa watoto na kuwa mwanamke?
Kuwa mwanamke.
Kuwa mwanamke. Kwa unazaa watoto ili uwe mwanamke au unazaa watoto kwa sababu ni mwanamke? Nazungumzia wanaume pia tunazaa watoto, lakini nazungumzia kubeba, yani nini. Umeona kuna tofauti pale? Okay. Kwa hiyo tukiona umepata mimba, tunasema wow, kumbe ni mwanamke. Jamani, hatukujua sasa. Hey, Rosemary kumbe ni mwanamke. Umepata mimba? Ah, wewe ni mwanamke sasa. Tunaanza hivyo. Lakini uumbaji wake tu ulikuwa una dictate kuwa mwanamke. Kwa kinaanza nini? Functions or design? Design. Kwa nini kinacho dictate kingine? It is a design that dictate the functions. Iko sawa eh? Iko sawa eh? Kwa Mungu anaanza nini katika ukombozi? Design. Maana yake ufanywe kiumbe kipya, sio kwa matendo. Lakini kiumbe kipya kinatakiwa kitende mema kwa sababu tayari imewekewa capacity au asili au roho ndani yake. Okay. Matendo mema ni muhimu kwa Mungu? Ndio. Ni muhimu wakati gani? Kabla ya wokovu au baada ya wokovu? Baada ya wokovu. Kwa hiyo matendo mema hayakuokoi. Iko sawa eh? Lakini aliyeokoka amepewa uwezo na anategemewa na Mungu na anasaidiwa na Roho wa Mungu kutenda Mema. Iko sawa? Iko sawa? Kwa hiyo sio kwamba Mungu anakandia matendo mema, anayapangilia matendo mema. Ina maana iko hivi, Mungu sio jitu fulani la ajabu ambalo linakudai vitu ambavyo havijaweka capacity ya kufanya ndani yako. Kwa Mungu hamwambii mtu asiye na roho wake, mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye si mwana wa Mungu, mtu asiye na asili ya Mungu amdai matendo mema. Kwa hiyo Mungu akikwambia penda, ni kwa sababu kwanza amemimina upendo ndani yako, si ndio? Warumi 5:5, tumaini halitayarishi kwa kuwa pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu. Kwa nini? Kwa huyo Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Umeona inavyoanza eh? Kwa hiyo angalia sasa namna ambapo katika mistari inayofuatana Paulo ametumia vizuri matumizi ya nini? Matendo. Iko sawa? Kwa watu wakisikia tunafundisha part A wanafikiri tunakandia mwenendo, lakini lazima ufundishe part A kwa ujasiri wote. Make sure una kill matendo kwenye kuokoka. Iko sawa eh? Lakini ukimaliza unasisitiza mwenendo au matendo kwa kuwa umeokoka. Ina make a lot of sense, si ndio eh? Iko sawa? Kwa design ikikamilika ndo tunadai ifanye kazi iliyoumbiwa, si ndio? Tumeelewana mpaka hapo eh? Lisa, umeelewa? Yeah. Kwa hiyo anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, ni utoaji wa Mungu hiyo, kwa njia ya imani ni kupokea kwetu hiyo, wala si kwa ambayo haitokani na jitihada na nafsi zetu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akafanya nini? Akajisifu. Kwa asijisifie nini? Wokovu, namna alivyookolewa. Iko sawa? Iko sawa? Asijisifie namna alivyookolewa, asiweke sifa zake pale. Akasemaje? Maana tu kazi yake, si ndio eh? Tu kazi yake. Angalia, maana tu kazi yake. Hii kazi anayozungumza nini? Uumbaji mpya katika Kristo. Tumeumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Umeona ukuaji wa kiroho unakujaje? Kwa hiyo unapozidi kukua katika kutenda matendo mema ni nini? Ni ukuaji wa kiroho. Akasemaje? Ambayo Mungu alifanya nini? Aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa ni kama vile Mungu anafanya hivi. Naomba muobserve hii picha ambayo nataka kupaint kwenye ufahamu wako. Mungu kwanza anatengeneza gari, anaweka uwezo wa kutembea, alafu anaweka barabarani ili aende. Kwa maana yake everything was already made to be there. Then lile gari linaanza kupita. Iko sawa? Iko sawa? Umeelewa sasa eh? Kwa hiyo kwa nini unabeba mimba? Kwa sababu Mungu alikutengeneza huo uwezo ndani yako kabla. Umeona eh? Umeona eh? Kwa Mungu asemi pata mimba kwanza tujue kwamba ni mwanamke. Kwa huko mtaani ukianza kufanya vitu ndo watu wanagundua wewe ni nani. Sema, yeah, you are a doctor eh? Baada ya kuona unakimbizana. Kwa hiyo kuna nafahamu watu wale wanafalsafa, philosophers. Kuna maneno ya philosopher mmoja ilikuwa maarufu, nafikiri hata Plato, Aristotle aliwahi kutumia, to be, to be, to do is to be. Kuwa ni kufanya. To do is to be, eh? Kwamba ukifanya ndo unakuwa. Umeona hiyo mentality? If you do, you become. That's not what the Bible teaches. Kwa hiyo sasa anasema ukitenda matendo mema ndio tunajua wewe ni mtakatifu. Umeona hiyo? Kwamba if you do, you be.
Inasemaje? You are, that's why you do. Umeelewa tofauti eh? Unafanya kwa sababu ndivyo ulivyo. Tutumie tena kwenye kuzaa watoto. Unazaa mtoto kwa sababu ndivyo ulivyo. Unabeba mimba kwa sababu ndivyo ulivyo. Kwa okay, inaweza ikafika unaweza ukashindwa kupata mimba, kushika mimba. Yeah, si ndio? Kuna wanawake ambao hawana watoto. Does it mean kwamba sio wanawake? Hapana. Kwa huwa tunasemaga what is wrong. Iko sawa eh? Kwa sababu design ina dictate nini? Function. Tusipoona function tunasemaje? What is wrong in the design. Iko sawa eh? Hajala chakula vizuri, kuna medical implication, kuna nini na nini na nini. Umeelewa maana yake? Okay, kwa muamini pia tunategemea atende matendo mema. Asipotenda matendo mema tunauliza what is wrong? What are you feeding? Are you praying? Are you listening to right things? Umeelewa vitu kama hivyo? Kwa kinachoanza ni nini? Asili. Kwa lengo la wokovu ni kukupa nini? Asili mpya katika upya. Iko sawa? Iko sawa? Ya, kwa ukuaji wa kiroho ni namna unavyozidi kila wakati kudhihirisha asili yako. Simple like that. The more you show who you are, the more you are growing spiritually. Kwa ukuaji wa kiroho unamuinspire mwamini kumdisplay Christ katika mwenendo wake wote. Hiyo ndio lengo la ukuaji wa kiroho. Kwa hiyo tukirudi kwenye Wafilipi sasa, mmeelewa sana namna ya kuweka matendo eh? Kwa hiyo sasa kuna watu wengine wakielezeaga matendo wanayang'oa kabisa. Nimekutana na watu kama hao bwana. Hawaendi uinjilisti, hawataki tabia njema, wapo tu. They can do anything they want. But God doesn't care. Nauliza swali sasa nyie hapa. Does God care juu ya matendo mema? Yeah. Mungu anajali sisi kuwa na matendo mema? Yes. Anatumia matendo hayo kutuokoa? You are not talking. Anatumia matendo hayo kutuokoa? Anajali matendo mema? Anatumia, ngoja tumia lugha. Anatumia kama kigezo cha kutupeleka mbinguni? Eh? Anatumia kama kigezo cha kutufanya sisi watoto wake? Lakini anajali matendo mema? Anayajali kwa sababu gani? Sisi tayari ametupa Roho wake. Na anataka tumthibitishe na kumdhihirisha yeye katika nini? Our daily works, katika matendo yetu, mwenendo wetu. Iko sawa eh? Kwa Mungu ametupa hiyo asili ndani yetu tulipomwamini, ametupa Roho wake. That's very important. Ukiweza kupanga hapa, umeepuka another extreme ya watu ambao wanatengenezaga. Extreme moja ya hatari sana. Jamaa mmoja zamani wakati naanza kufundisha haki kwa imani, sasa kumbe kulikuwa kwa jamaa mmoja ameelewa vibaya hivi matendo bwana. Yuko kwenye group moja, sasa naye anasema tunahesabiwa haki kwa imani kama mimi, ila anaenda mbali kuliko mimi. Kwa akasema kwa hiyo alikaa kwenye group moja, wakawa alikuwa anazungumza masuala ya mahusiano, wadada kuwa na wadada na vijana siku hizi kutembea na hivi kuna barabara kule. Okay, ngoja tutumie kutembea, natumia kutembea kabla ya ndoa. Sawa eh? Kwa watu wakawa wanapondea pale kwamba it is not good. Akaibuka bwana. Akasema acheni kuwapa watu matendo. Akasema kwa hiyo unaonaje? Viwa lolote tu, hamna shida, Mungu hajali. Watu wakashika midomo. Sasa jamaa mmoja akascreenshot akasema haya ndio mnayofundisha? Nikamwambia mimi sijafundisha vitu kama hivi. Mimi nafundisha hivi. Mbona msisitizo wa nyaraka unaonekana? Mwibaji asiibe tena. Sasa kwa hiyo nikiiba Mungu hajali bwana. Ukishaokoka imetosha. Haina, Mungu hajali utakachokifanya baada ya kuwa umeokoka. Ilikuwa mtiti. Ilikuwa nini? Mtiti. Mtu kaanzia tifu. Sasa kumwanza kumuelewesha na yeye sasa. Kashazama kule. Kashazama kule. Sasa kuna mtumishi mmoja alikuwa anafundisha hivyo vitu. Afundisha vibaya sana. Kwa baada ya watu kuona anafundisha haki kwa imani, wakasikiliza anavyozungumza juu ya mwenendo.
Akagundua mbona ni tofauti. Wakaanza kunieleza, mtumishi mmoja alienda kwenye mkoa mmoja akawahubiria walevi, wakaamini. Akawakuta wengine ambao walikuwa ndo wametoka kuacha ulevi, unajua kiu bado hii wanaisikia namna fulani. Wakasema kwa hiyo tukilewa inakuja Mungu ajali, Mungu ajali. I say wale watu walienda kunywa, unajua kiu umezuia wiki 3 wiki 4, hali yao ya mwisho ikawa mbaya kuliko ile ya kwanza. Waligonga, haja kugonga, laga zilipigwa. Na unajua kama laga, kama pombe ndo zilikuwa zinakula hela yako eh? Afu ghafla umeanza kuweka akiba. Mwezi uliopita robo tatu ipo, mwezi huu tena robo tatu ipo, mshahara wa tatu una kama mishahara miwili na nusu haijatumika, maana hujapita nini kwenye waiter, moja baridi moja moto, hujapita. Jamaa alienda aliweka miguu, akasema hawa watu wa dini wametudanganya sana. Alikunywa. Na unajua unakunywa ile ya hasira. Kwa mtu mmoja akawa ananiambia watu wale walipata changamoto hiyo. Unajua shida amepata nini? Kwa sababu he never explained what next after salvation. Iko sawa eh? Tumeelewana sasa eh? Kwa kama nao ulifikiri mimi nawaambiaga watu ukishaokoka inatosha, just do anything, just do it like Nike. Mimi sijawaambia hivyo. Nimesemaje? Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo kutokana na nafsi zenu ni kipawa cha nini? Cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Kwa maana tu kazi yake tumeumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tangu awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende kwayo. Inategemea unaweka wapi matendo. Kwa aliyeweka matendo mwanzo wa wokovu, hao ndo watu wabaya zaidi. In fact, hata huyo aliyeondoa kabisa ana makosa yake, ila hakuna mtu hatari kama aliyeweka mwanzoni. Sababu basically huyu kashawapoteza watu. Hawa watu hawataka wafanye nini? Waokoke, kwa sababu matendo hayatumiki kuokoka, si ndio eh? Kwa huyu amebomoa daraja la kwenda kwenye kisiwa, na huyu ametengeneza daraja la kwenda kwenye kisiwa. Alipofika kwenye kisiwa akasema hatuhitaji madaraja. Kwa hiyo ukienda kwenye Wafilipi 2:12 pale anataja work out your salvation, utimizeni wokovu wenu. Sasa I don't know kwa nini SUV wameamua kutumia neno kutimiza, sababu wokovu haujapungua, lakini naweza kutumia lugha rahisi zaidi, dhihirisha, si ndio eh? Sababisha uonekane. 13 asemaje? Angalia, ni vizuri kujua ya kwamba, na nataka nisisitize hili, sio tu Mungu anakusaidia katika kuokoka, alafu ukimaliza kuokoka matendo unapambania mwenyewe. Hapana, Mungu alikusaidia katika kuokoka, lakini baada ya wokovu anakusaidia pia uenende sawa sawa. Kwa usifikiri, nisikize vizuri, usifikiri ya kwamba Mungu alihusika kwenye kusave you, no good works, si ndio eh? Lakini after saving anataka wewe mwenyewe kwa jitihada zako udisplay good works. That's not the Bible. Angalia mstari unaofuata. Amesema utimizeni wokovu wenu, work out your salvation. Alafu anasemaje? Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. So kwa nini baada ya kuokoka Mungu anakupa roho wake ndani yako? Ili kumpendeza Mungu isiwe jitihada zako mwenyewe. Iko sawa eh? Living upright should not be your own activity. Okay. Na hii ndio tatizo la Wagalatia. Wagalatia waliamini wameokolewa pasipo jitihada zao, lakini walipookoka wakafikiri hatumhitaji Mungu, inabidi tupambane wenyewe. Huo ndio Ugalatia, huo ndio ulozi wa Galatia.